Okay, Karamu ndani ya 18 za Zain. Zain anamfokea Karamu kwa kuwa mzembe kwa kutopokea simu, kwani Sara alikuwa na shida sana sana sana. Kisha mwisho wa siku Karamu anamwambia tafadhali naomba unisamee mimi, ila Zain anaamua kumwambia kwamba nyumbani kwa Sara kulivamiwa na mwanaume wake wa zamani, ila mwisho wa siku wewe anaamua sasa kumpa taarifa za ule mtu aliyekuwa anajaribu kumtishia bibie Sara. Ila mwisho wa siku huyu jamaa alienda kwa bosi wake anamwambia bosi, nimefanya kama vile ulivyotaka. Ila bosi akamwambia sasa sikiliza, sasa hivi inabidi tumtumie Haifa kwa sababu Haifa ndo naona atakuwa chambo nzuri ya sisi kuweza kuporomosha kampuni ya kina Zain. Sasa kwa upande wa pili Ibra anaenda kumwamsha mama yake kwa mabuyu, kisha mama mtu anampokea mwanae kwa furaha sana. Kisha Tima anatokea na kumwambia hivi, Ibra nenda kasaidizana na dada wa kazi. Sasa kwa upande wa pili huyu anko anamwambia Salimu kwamba hivi leo nakuhitaji ofisini, ila mwisho wa siku Salimu anajitetea kwamba leo nina mtihani muhimu sana sana, ila mwisho wa siku huyu bwana mkubwa anazuga kwa kupigiwa na mtu wa malori. Sasa tukirudi kwa huyu bwana Wail anazidi kuchukua taarifa za ule mwanaume alikuwa anajaribu kumtishia bibi Sara. Sasa kwa upande wa pili huku Ibra simu iliita, kisha Ibra akaenda kuipokea, ila alipokonywa na mama yake Sara, huyu bibie alimwambia kwamba namhitaji Ibra twende tukaogelee beach, ila bibie yule Sara akamwambia kwa leo haitawezekana hata kidogo mamangu, tafadhali nakuomba siku nyingine. Sasa kwa upande wa pili na Tima anapigwa simu na Karamu kujuliwa hali, ila mwisho wa siku bwana Karamu ambaye sikiliza, hapo nje nimeletea usafiri ambao utaleta mpaka ofisini, tafadhalini naombeni muwe makini. Kisha bibi yale akachungulia kwa nje na kumkuta bwana dereva anasubiria. Kisha dereva yule akachukua na kuwapeleka mpaka pale kazini. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa anaenda kuwapa taarifa za yule kijana alikuwa anataka kumdhuru huyu bibi Sara. Sasa huyu Haifa bwana aliona mchezo mzima wale kushushwa, ila mwisho wa siku Haifa akaambiwa apunguze ombe afate mambo yake. Sasa upande wa pili bwana mkubwa anaambiwa sikiliza, ndinga ndio hii hapo, tuwahi bwana, watoto wazuri wanatupita. Sasa kwa upande wa pili Zaina anasalimiana na wafanyakazi wenzake akiwa Mkaramu na wengine watikisha, mwisho wa siku anamwambia bosi, tunakushukuru. Baada ya hapo kila mmoja akaelekea na majukumu yake ya kila siku. Sasa kwa upande wa pili hawa wawili bwana ni wazee watoto. Huyu mmoja ni ana mke na mtoto, ila bwana anaendelea kuhangaika na wanawake wa nje, ila mwisho wa siku Salimu anaambia na bwana mkubwa, sikiliza, tafadhali nakuomba ufute zile picha za utupu nilizokutumia. Kisha mwisho wa siku bwana mkubwa anambia sawa, nimekuelewa. Sasa kwa upande wa pili Ibra anamwambia bibi yake kwamba bibi, nimechoka kucheza hii michezo tafadhali. Ila Ibra anamwambia nenda kachukue vifaa vingine vya kucheza. Ila mwisho wa siku ile bibi anamwambia hivi, mfanyakazi, niambie mbona kuna vitu naviona vipo sawa. Ila yule mfanyakazi anaamua sasa kumuelezea yale yote aliyojiri. Kisha Ibra yule anarudi na kucheza na bibi yake kama kawaida.